What's up, what's up, what's up, guys? Welcome back to Senior Dave, the YouTube content creator and the prank master. It's another day, another time God has given us to perform another prank episode. My guys, mi niko hii mtaa guys ya Gatonyo. Ukiwa Gatonyo, I think kama umewahi tembea hii place, I think unaona hii barabara ya kwenda Thika kama umetoka Gatura. So guys, nataka nione kama huku kuna watu wanapenda hizi vitu kubwa kubwa. Cheni guys, tuone kama leo tutaweza kunasa manze. Na tukiweza kunasa guys, make sure na wewe hapo umesubscribe, like, share and comment. Kumbuka guys, sijatoka hii mtaa ya Ocha Ocha, niko Ocha Ocha tu ndani. Nataka nione mademu wa hii mtaa manze, kuna wale wanasemanga oh, enda Ocha tuone pia watabehave aje. Cheni tuone bana, niwekea video jana tukaona pia demu alibabika. Acha tuone leo itakuwa vipi. So guys, make sure you subscribe, like, share and comment. Let's see how it goes. My cameraman itabidi tu amejificha huko, kuna miti mingi. Unajua niliwaambia mimi uzuri wangu lens ni kali. So hata akikaa juu ya mti lazima tutaweza kunasa. So guys, acheni tuone itakuwa vipi. Welcome my fans to Future Trust Investment. This is an online investment platform. They offer you free registration and activation. You are earning guaranteed 9% interest of any amount you invest after every 24 hours. Both deposit and withdrawals are done 24/7. Capital plus interest are both withdrawable after 24 hours. Additional to that, when you invite your friend using their link, you earn 9% referral bonus, which is also directly deposited to your account and it is withdrawable anytime you wish. So my guys, I think you should try them. I will put their link on down there on my description and also their WhatsApp number. It is here on the screen. So guys, I think it is good you visit them. We, watu wangu, watu wangu, bado sijatoka Ocha. After contact ya jana guys, imebidi leo nimekaa mtaa tena. Though leo nimekuja place kunaitangwa, nasikia kunaitangwa Gatunyu, Gatunyu. So guys, kama wewe ni fans wangu kutoka Gatunyu, Gatunyu iko ukielekea Gatura. Niko huku guys, nataka nione mademu wa hii Ocha Ocha kama wanapenda hizi vitu kubwa kubwa. So imebidi mimi nimejiseti hapa. Na juu nawaambiaga tu ukiona place kuna wanaume wanapita pita, lazima guys una expect pia kupata nini? Kupata hawa mademu. So guys, cheni tuone itakuwaje. We, shida ya Ocha hawakujagi sana, lazima utegetege. We. Sasa guys, hapa naona kuna dem amevaa blue. Ni kama ako na dhara ama ni yani ni kama anachuna majani. But yote iko tu sawa. So guys, itabidi tu mi nimekaa tu hapa hivi nione kama nitaweza kunasa guys. Kiweza kunasa manze demu ingie box. We, kwanza wa Ocha ni wazuri. Kama uko hapo unatafuta wife manze, taka dem mzuri tafuta, sisemi utafute huku. But kuna demu naona hapa amevaa blue. Hii, we, amevaa blue. Kuna majamaa wawili huko nyuma, sijui kama wako pamoja. But I think kama wako pekee guys. So, cheni tuone itakuwaje guys. We, itabidi guys tutegee. Najua huku ni Ocha, si kama huko unajuanga huyu akikataa unategea mwingine. Anakuja pole pole amevaa blue guys. We. He, sijui itakuwaje. We. Na kamekuja na ni karebo. Ye, kuna ile kitu unasikianga Mungu aliumba bana. Mungu aliumba kitu inaitwa urembo. Kwani Ocha kuna kwa na mademu warembo? Najua nimeshangaa. We, acheni tuone guys itakuwaje. I wish God asaidie manze tuweze kunasa. We, motorbike. Sis ni aje? How are you?
Nini?
Naitwa Dave.
So?
Yes?
So?
I'm very sorry manze ni kwa kuinterrupt na safari yako.
Unataka nini?
Nilikuwa nataka unisaidie tu.
Nini?
Nimekamua hapa hivi. Cheki, cheki sis. I'm like your brother.
Brother to who?
Maybe I'm like your brother.
Hey, na unaongea Kiswahili sana. Ongea Kikuyu.
Ah, mi si sawa sawa. Jetagwo naitwa Dave. Jetagwo Dave. Cheki.
Unataka nini?
Nilikuwa nataka unisaidie kwa Mama John. Nasikianga John, nasikianga anafanyaga football, please.
Johnny no.
Cheki cheki, just say, angalia tu. One minute. Nipe your time.
Time ya nini?
I'm like your brother, imagine.
You are wasting my time by the way.
Si ati na kuforce nini. Najaribu tu unisikize.
Urenda ki?
Nataka unisaidie kwa Mama John.
John yuriku?
Nimesikia John anakuwa footballer, please.
Nataka uongee Kikuyu. Unaongea Kiswahili sana.
Nderwo atiriri, etagwo John.
Aha. John mgani?
Sikiza, sikiza.
Hujui John mwenye unataka?
Etagwo John.
John mgani?
Na athakaga mũbira.
So,
So nilikuwa nauliza hivi unaweza jua kwao, please.
ndiũĩ kwao.
Wacha hizo.
Ndiũĩ kwao.
Nisikize tu. One minute. Ndio nauliza, kwani haujui? Na nimetoka na huku chini manzi, nimekaamu hivi.
Sijui.
Naitwa Dave manzi.
Dave ndio nani?
Cheki, imagine nimetoka all the way from that. Hiyo side ya kutoka na huko juu Gatura. Nimekaamu hapa hivi nimeletewa ka parcel. Nilikuwa nimepewa na brother yake kutoka town.
Si unaweza tafuta mtu mwingine anaweza kuambia.
Nimeulizia manzi, wananiambia hawajui.
Mi sijui Dave hata mimi.
Aki, haunihurumii manzi.
Kwa nini?
Imagine all the way kutoka Gatura, imagine. Na naona niko na bike. Sasa nimekaamu hapa hivi nikidhani nitasaidika, alafu napata saidiki.
Mi sijui Dave. Umeelezewa vizuri kwa kina Dave?
Nimeambiwa John, mimi ndiye naitwa Dave.
Oh, wewe ndio unaitwa John.
Eh. Mimi naitwa Dave.
Wewe unaitwa Dave. Oh.
Sasa mimi naitwa Dave, lakini nimetumwa kapasero iko pale. Hata tunaweza enda uione. Imagine ni kapasero tu nimeambiwa nilete hapa hivi.
Tunaweza ona.
Then nipeleke kwa kina John. Sasa nilipewa na brother yake, tunafanyaga na yeye job huko Kasa. Nasikia Kasarani. So tunafanyaga job na yeye huko. Lakini nimetoka na huku. We, kwanza nilikuwa nimetembea hivi. Then kufika hivyo nikaambiwa tena nipande hivi, nikaambiwa pahali nitapata hii mti. Unaona hii? Hizi mitarako. Sasa ndio nilikuwa nadhani maybe naweza pata mtu anajua hiyo place. Si ndio nimekuona wa kwanza, hata sijaona mtu mwingine hapa, wewe ndio nimeona wa kwanza, ndio nikasema kwanza nikuulizie if unajua hiyo mtaa.
Ah, mtaa gani?
Yaani nikuulize kama unajua kwa hiyo bro. John footballer. Juu brother yake alinipea kabahasha iko hapa tu. Akanipea akaniambia nipeleke kwao.
Yeah.
Alikuwa amenielezea vizuri, akaniambia nikifika kwa ile soko iko pale nitapanda kidogo. Sasa ndio nikapata wale wa mama wako pale. Unaona wale wako na watoto pale? Ndio wakaniambia nipande hapa. So kufika hapa manze ndio nikakuona nikasema nikuulize. Kwani nimekosea kuuliza?
Ah, hujakosea by the way.
Sijakosea.
Hujakosea.
Na mbona umenitesa hivyo manze? Kuuliza njia kwani ni makosa?
Juu sijui kwenye ulikuwa unaenda. Hey, by the way.
By the way ni
Yaani hadi kwa barabara unafanya hii kitu. Huoni huku ni town?
kitu gani? Hii ni town ama ni ocha?
Unajua unaenda na oda so hufai kuwa hivyo. Hii ni mbaya.
Acha hizo. Kwani niko aje?
Aha. Niambie lakini.
Unaitwa aje?
Mimi naitwa Eileen.
Unaitwa Eileen?
Eh.
So, na mimi naitwa Dave manze.
Eh.
Nafanyianga job huko side za Kasarani.
Aha.
Sasa ndio nikatembea hii mtaa, nilikuwa nimekaa kusalimia sauce hii ya Gatonyo na nafaa nirudi kesho.
Aha.
Manze unajua si baya kujuana pia.
Si mbaya.
Eh.
By the way,
So, kuondokea hizi magari. Nimekubamba?
Eh.
Kwa nini? Kwa nini nimekubamba si wale?
Ah. Oh, usijali.
Na wewe mbona hukai mtu wa huku? Ama pia wewe umekuja kutembea?
Mimi nimekuja kutembea but kwetu ni huku.
Kwetu, oh, kwani ni hapa Gatonyo?
Eh.
Oh, unaishi wapi?
Mi
Ama unafanya job wapi?
nafanyanga job Thika.
Thika.
Eh.
Una home ama unaishi wapi?
Naishi Makongeni but huku sasa ndo home.
Oh yeah, eh. Ulikuwa umekaa msikuku?
Eh.
Oh.
Yeah.
Ki imeisha. Siliisha juzi.
Eh.
That's nice. Unarudi lini?
Mimi nitakaa lakini
Mm. Mm.
nitajua ni aje.
Lakini nini?
Nitajua ni aje.
Ama unapanga kurudi Januari?
Eh, naweza rudi Januari.
Mm.
Eh.
So,
Eh.
so Januari utakuwa umerudi Makongeni.
Na unafanyaga job Thika wapi?
Eh.
Juu mimi na msee anakujanga Thika sana.
Wewe unakuja Thika?
Sana sana.
Ah, utanipata. Utanipea contact, nitakupigia.
Kwanza hebu andika hiyo content. Si ungejisave once. Yes, Eileen.
Yeah.
By the way, umebarikiwa na urembo si mchezo.
Mimi, urembo sasa gani?
Eh. Uko sure udate?
Ai, tena na kudate.
Mm.
Hata kama na date, usijali.
Mm. Ai.
Eh,
So una date?
mimi, achana na kudate.
Mm.
Si nimekuambia wachana na kudate.
Mm.
Eh.
We, unajua ni vile tu siwezi taka ukuwe ni wife ya mtu alafu.
Ai, hapana, wewe usijali.
So you are not married, eh?
No.
So niko na hiyo chance.
Yeah.
Lakini wewe umebarikiwa na urembo. Mimi hata sikuwa nadhani unaweza simama na mimi.
Ai, hapana. Kwa nini?
Eh, hebu chunga barabara, naona kwa gari zinakuja vibaya.
Mm.
Eh, so nimefurahia sana manzee pia kujua Eileen. Si lazima ugoje, si tunaweza jipanga maybe unaweza rudi, tunaweza enda Thika kwanza alafu tutajua ni aje.
Mimi?
Eh.
Sahi?
Mm. Kwani hujabambika na hii?
Hapana, si unaona venye niko.
Acha hizo. Si kitu naona imekubamba.
Ah ah.
Hautaki kunisaidia?
Sasa venye niko. Si unaona bado mi sijaoga.
Lakini si nitaenda nikubuyie nguo.
Utanibuyia?
Kwani tunaweza kosa kubuy? Na ni, unaona ni wakati wa sikukuu hii. Si date one itakuwa next week.
Eh,
Eh, na unaona sasa hiyo itakuwa ni ya kurukisha mwaka.
boss. Si tunaweza.
Hii kitu utavumilia.
Ai.
Eh, ama hakuna kitu.
Ah, hiyo kitu imenibeba sana. Lakini unafaa kuchunga sana.
Kuchunga bona.
Ai. Mbona uko hivi kwa barabara? Si unavutia warembo wengi sana.
Wacha niseme tu hapana.
Mm.
Unajua sana nikiwa kwa motorbike hakuna mtu anaweza ona. Unless sasa ni
Mm. Utoke? Oh.
hata sijai toka, nimetoka tu juu nimekuona.
Serious?
Eh.
Oh.
Unataka kuiguza?
Unaweza uza?
Unaweza?
Oh.
Utaguza tukiwa in a private place.
Guys, wacha tu niguze.
Si wacha hata mimi nione juu pia wewe umeona. We, kweli umebarikiwa si mchezo.
Si sana.
Mpaka umefanya nianze kufeel feel.
Wewe?
Eh.
He, si hata mimi.
Eh.
Eh.
Sasa unaona aje? Twende Thika basi.
Lakini utanileta.
Si Thika ni karibu. Ah, siwezi kuleta kesho.
Sawa, haina shida.
Sawa, una shida?
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Hebu nisikie hii simu tafadhali. So ulikuwa umekaa hapa, ulikuja when?
Mi nilikuja date 24.
Eh.
Eh.
Okay. Kuna kitu nataka nisikie.
Ni nini tena?
Kiasi kiasi, one minute. Hii imeisha mafuta imagine.
Guy, acha kuwa hivyo aki.
Hebu shuka kiasi nijaribu kuchukua shock.
Guy, serious.
Imeisha mafuta imagine.
Sasa alafu hatuendi?
Si kama uone. Haki mafuta ilikuwa inamwagikia hapa imagine. Unaona hapa hivi? Ilikuwa inamwagikia hapa.
Guy, sasa hatutaenda?
Si wacha nijipanga pange nione kama nitapata mtu naweza tuma mafuta.
Guy, tutakaa sana.
Hatuwezi kaa sana but naweza kwanza kuambia kwenye ulikuwa unaenda kwanza uende ukamilishe hiyo deal alafu nitakucall.
Guy, sasa naenda aje? Si nitakuja kumalizia.
Si kwanza uende ndio nikuwe nimetafuta msee wa nduthi hapa hivi. Tafadhali tu. Niende nimcall ama nitafute mtu. Huyo ako mbio sana hawezi simama.
Sasa itakuwa aje?
Mimi naona tu uende alafu nitakupigia.
Mm.
Juu sasa kukwambia tukae hapa tutachoma tu unajua bure.
Aje sasa? Si tumeongea?
Eh, tushaongea. Sina kuambia kwanza hata ndio poa maybe uende uoge. Ama unataka tuende hivyo?
Si tunaweza enda hivi alafu nikuje.
Hapana, fanya hivi. Acha mimi niende kwanza nitafute mafuta alafu ndio tupate ya kutufikisha huko, si ndio?
Sawa basi utanicall.
Eh, utanipea hug? Ama sasa si salamu hizi basi. Bye.
Bye.
Nitakucall.
Poa.
Nice journey. We, guys. We, eh. Eh. Mtu wangu.
Mimi niliwaambia bana mkono kama ni mchezo. Sasa oneni mpaka Gatonyo guys. Kai. Nidhani tu ni Gataga we. We. Kai. Umeona pia huku watu wa Ocha bana hawatabui. Hawa wasichana wanataka tufanye nini? By the way, kademu kalikuwa karebo, si mchezo. Nikale unasikia ka kienyeji soft. So guys, si ka kienyeji amesema anafanyia job sijui Thika anaenda wapi, lakini karebo si mchezo. So guys manzee, wacheni tuonane on the next episode. Sijui mnaona tuende wapi guys. Juu pia mimi nimetembea hii Kenya bana, shido sasa nataka mkuwe mnaniandikia hapo kwa comment kwenye nitaenda. So guys, wacheni tuone itakuwa vipi next episode. I love you guys, na wewe make sure umesubscribe, like, share and comment. Let's meet on the next episode.